Kuna majina yaliyo wazi yanayofahamika na kuna majina indirect wanatumia wenyewe wataalam wa jambo hilo. Katika majina yaliyo wazi hufahamika kwa jina la mirungi, na jina hili maarufu kwa Tanzania. Lakini jina la pili hufahamika kwa jina la miraa. Jina hili linatumika sana ukanda wa pwani mwa Kenya, maeneo ya Mombasa, Malindi na kuendelea. Gat hutumika na Waarabu wenye asili ya Yemen. Msemo huo. Bara mwa Kenya watumia mogoka. Ukisikia mogoka tu wa bara huko Kenya ni mirungi. Ukija pwani mwa Kenya miraa, bara mwa Kenya mogoka. Uganda jina hili hufahamika kwa jina la Kasenge, na Kasenge ni eneo katika maeneo ya Uganda. Ingia kwenye Google, andika Kasenge Uganda, inatoka. Ni sehemu maalumu kabisa, wala sio tusi, ni eneo kabisa kwa wenzetu. Kwa hiyo huko pia wanatumia kwa jina hilo katika majina ambayo pengine yanafahamika sana. Majina yasiyofahamika yanayotumika na kwa wahusika. Jina nambari 1 wanaita gomba. Usije ukadhani gomba la ndizi baba. Gomba wanakusudia ni majani ya mirungi. Walaji wa gomba, acheni kula gomba, na mkiambiwa ni haramu gomba, msikasirike wala msigombe. Sisi tupo kwa ajili yenu, tunawatoa katika shimo hilo. Katika research niliyofanya nimekutana na watu mbalimbali, wengine walikuwa wanatumia, wamebadilika na wameacha. Mmoja kaniambia, shekhe, kama shetani anayedili na gomba na mirungi, basi sio shetani yule mdogo. Kama Mtume anasema katika Sahihu Muslim, Ibilisi baba lao amejenga arshi yake juu ya bahari, fayabathu sarayahu, anatuma watoto wake, vijana wake, viji askari vidogo kuja kutupotosha sie. Mmoja katika watumiaji wa zamani akanambia, shekhe, basi anayesimamia na kashika hatamu ya mirungi sio shetani mdogo, bali ni baba lao Ibilisi mwenyewe. Kwani kuacha ni ngumu sana, ingawa wapo walioacha, lakini wanaotamani kuacha ni wengi, lakini kuacha ni ngumu sana. Akaniambia, mimi na hakika naisimamia operation hii ya kula mirungi ni baba lao Ibilisi mwenyewe, na ndio maana mtu akitumbukia haachi, ni ngumu kuacha. Utasikia amekwambia kastafu mwezi moja miwili, akishapatwa na ile handas, wenyewe wanaita handas, handas ikipanda shekhe anarudia tena. Naam, ndugu zangu Waislamu, jina katika majina yasiyo rasmi wanatumia wao kutuzuga, matembele. Ukisikia matembele shekhe, usije ukadhani matembele inayotembezwa na kina mama mitaani. Tembele tembe, shekhe, matembele ni lugha ya walaji wa mirungi, wanatumia kuwa ni mirungi, na jina lingine wanaita muarbaini. Naam, ni mchungu kama muarbaini. Jina lingine, wakati serikali ilianza kupambana madawa kulevya, walibadilisha lugha, wakawa wanaita misumari. Baba vipi, misumari unayo? Kwenye simu wewe unajua tu wajenzi hawa watafuta misumari. Shekhe, ni mirungi. Jina la mwisho katika majina wanayopenda kuyatumia wanaita shamba wengine. Bwana vipi, shamba ipo? Manake mirungi. Aina za mirungi ni research ambayo nimefanya, sijakurupuka ujue. Na ukiniambia umejuaje, jawabu nimefanya research na nimekaa na Wasamaria wema walioweza kutafuna haya majani, wakaniambia shekhe, tusaidie na wasaidie vijana wenzetu. Mengi nitasema Ijumaa ijayo. Mirungi kumbe inaua mpaka nguvu za kiume. Mtu atamani tena mke wake shekhe.